Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Wakati namsikiliza Profesa Benno Ndulu hapa akiongelea 3 C's, alipogusa capabilities, nikasema hili ni eneo letu kama wataalamu wa kuona, je, tunao uwezo kweli wa kuendea Tanzania ya viwanda? Kwa wale wachumi wenzangu ambao tuko kwenye vyuo vikuu, je, tunao uwezo au tunawaandaa kweli wataalamu wa uchumi ambao wako tayari kwa ajili ya uchumi wa viwanda? Kwa Profesa, nishukuru sana kwa kuziweka wazi hizi 3 C's ambazo ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu na hasa tunapotekeleza mpango wetu wa pili wa maendeleo.
Mwanzoni mwa mwaka huu, mwezi wa Februari, tuliiamsha tena jumuiya ya wachumi, na jambo mojawapo kubwa ambalo tulikubaliana kama wachumi ni kwamba ni vizuri tuwe tunaandaa mijadala mbalimbali kujadili masuala tofauti tofauti ya uchumi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaathiri au yanaelezea maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo katika ule mkutano wa awali tulikubaliana kwamba ni muhimu basi tutengeneze mkutano wa siku mbili ambao utachanganywa na mkutano mkuu ambako tutaongelea mada tofauti tofauti. Na kwa wakati huu basi tunaangalia ni jinsi gani ya kuwa na uchumi wa viwanda ambao ni jumuishi. Na katika kufanya hivyo basi rais wetu Profesa Benno Ndulu yeye amesisitiza masuala makubwa matatu. Amesema ni muhimu kuwa na ushindani, lakini sio tu ushindani, lakini vile vile ni muhimu vile vile uweze kuwa na kushikamana, connectedness. Alafu na mwishoni ni muhimu uwe na uwezo, capacity, capability ya kuweza kutekeleza masuala mbalimbali tunapozingatia zaidi upande wa kuwezesha viwanda. Kwa hiyo katika mkutano huu kitu kikubwa ambacho tunafanya sio tu kupokea maoni kutoka Tanzania, mfano kama Profesa Benno Ndulu, siwezi nikasema tu ni Mtanzania, anatambulika kimataifa sana, lakini vile vile tumepata kusikia mawazo kutoka kwa wachumi waliobobea kutoka nchini Vietnam, lakini vile vile mkurugenzi wa taasisi ya UNUWIDA iliyoko Helsinki, Fintap, naye alikuwepo. Sasa upande wa Fintap, yeye zaidi alikuwa anaangalia masuala ya kiulimwengu zaidi tunapoongelea masuala ya viwanda, na nafikiri kwetu sisi kama taasisi ya uchumi tunaamini hiyo ni vizuri kwamba ukisema unajifunza unaangalia kitu usijikite tu nyumbani, angalia na wengine wanafanyaje. Kwa hiyo Fintap ametusaidia sana, na katika wasilisho lake kitu kikubwa alichokuwa anasisitiza ni jinsi gani unaweza ukatengeneza au ukajengea uwezo taasisi na makampuni mbalimbali ambayo yanawekeza katika viwanda. Na kawa anasema, na ukisema viwanda usijifunge tu labda ukasema wewe unataka kuangalia maeneo ambayo yanachakata tu, lakini akasisitiza kwamba ukiangalia kwa upande wa Afrika kidogo tuko nyuma kwenye hilo. Kuna fursa nyingi nyingi zinatokea, na kimojawapo yeye alikuwa anagusia, anasema kwa sababu wenzetu wa upande wa mashariki ya mbali ukijumlisha China na nchi nyingine wamekuwa wameendelea kidogo kwenye upande wa teknolojia, kwa hiyo kidogo gharama yao imeanza kuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwetu sisi huku ambao tuko Afrika. Lakini kubwa zaidi kwenye hilo, hiyo fursa tu tutaweza kuichukua iwapo vile vile tumejengewa uwezo wa kuweza kuchukua hiyo fursa, ambayo sasa nikupeleke kwa mchangiaji wa pili, huyu Ledang Doang kutokea Vietnam. Yeye akaweza vile vile kutuelezea ni jinsi gani basi Vietnam wamepitia mabadiliko ya namna gani toka Vietnam ya kaskazini na kusini hazijaungana na mpaka zilipoungana na mpaka walipoanza sera ya Doi Moi na mpaka sasa hivi. Kitu kikubwa kutoka kwa wote wawili Wanaonyesha kuna umuhimu sana wa kujifunza na vile visivyofanya kazi kuviacha na kuamua basi kuwa na ubunifu, innovation, kuweza kuendeleza, pamoja na kwamba changamoto bado zipo na kila changamoto inatakiwa iangaliwe kama fursa. Na kwa kumalizia, ambaye ndo alikuwa mtoa mada wa kwanza, Profesa Wangwe, ambaye amefanya utafiti nyingi masuala ya uchumi na viwanda, yeye akaturudisha nyuma kama Tanzania kuangalia ni mapitio gani tumeyapitia tunapoangalia sera za viwanda na kama zilikuwa zimekamilika au zilikuwaje. Na kikubwa alichokuwa anaonyesha, alionyesha kwamba kuna baadhi ya sera tuliposema kwamba tunazichukua tunazingatia zaidi kuhakikisha tunajenga uwezo, lakini tukawa tunasahau upande wa kuhakikisha basi jamii na yenyewe inanufaika. Kawa nasema ukiangalia hata sera sasa hivi basi zimeanza kubadilika, unaona ikisema labda viwanda, lakini vile vile inakuwa na uso wa jamii. Haya ndo masuala ambayo tumekuwa basi tunayaongea leo, na tutaendelea kuwasikia wachangiaji mbalimbali baadaye, ambao kuna ambao watajikita zaidi ya umuhimu wa kilimo kwenye viwanda, lakini vile vile huyu atakuwa Professor David Nyange kutoka Michigan State University, lakini Lawrence Mafuru yeye atajikita zaidi kuangalia umuhimu wa kuwa na rasilimali za kutosha, na hapa naongelea zaidi upatikanaji wa pesa za kuwekeza ili kuweza kufanikisha masuala ya uwekezaji katika viwanda. Alafu baadaye tukimaliza ili zoezi la kujadili haya, tutakuwa na mawasilisho mawili. Moja litafanywa na Professor Honest Ngowi, ambaye yeye zaidi anaangalia jinsi gani basi sasa hivi tunapoongea kwamba kuna the fourth industrial revolution, yani kwamba kuna mabadiliko ya nne yanayohusiana na mabadiliko ya viwanda, mapinduzi actually, mapinduzi. Ni jinsi gani basi tuwe tayari kutoa fedha na rasilimali kusupport hiyo. Lakini upande wa pili basi tutakuwa na mwenzetu anaitwa Andre Castro, yeye atakuwa anaangalia zaidi hapa ukanda wa Afrika Mashariki ni jinsi gani basi tunapoongelea kodi, tariffs na non-tariffs, jinsi ambavyo zinaweza kuwezesha viwanda, yani zaidi tunaangalia upande wa biashara. Kwa hiyo nafikiri baada ya kushiriki kwenye mijadala kama hii, baadaye tunawaruhusu watu wajifunze na kusema yale madokezo ambayo yamechokozwa na watu wa mada tofauti. Sisi kama jumuiya ya wachumi ni vitu gani tunaweza tukachukua na kuvifanyia kazi, basi tutaendelea kuandaa mijadala mingine kutokana na wadau watakachosema.